One. Round one. Asante. Jambo la pili, Abanyore, Abaluhya, mimi nimekuwa nje ya serikali miaka 15. Mimi nilisaidia project ya Uhuru tukiwa na Ruto mwaka wa 2002, lakini tukaanguka na hiyo project. Nikakaa nje kwa muda wa miaka 5. Nikarudi, nikachaguliwa in 2007. Nikaingia hapo, tukawa mbali ile project, akashinda, akakaa. Alafu 2017 wakashinda tena. Tunaelewana? Lakini mimi nimesikia watu wakisema tunataka tuwe kwa serikali. Mimi sikatai. Lakini mimi nasema tunataka tuunde serikali. Kuna wale wanataka kuwa kwa serikali na wale wanataka kuunda serikali. Kuna tofauti. Tunataka tuulize Wakenya wetu ama watu wetu wa hapa Ingo, mnataka muingie kwa serikali, what is your entry point? Mnaingia kama sweeper, kama messenger, kama nani? Tunaelewana? Si tunataka tuunde serikali, lakini pia tunasema kazi ni kazi. Sasa kile mimi nataka niambie watu wa Western hivi, just because I've been out of government, sijekufa. Ngiri mwoyo. Sigebe ndio? Ngiri mwoyo. Kwa hivyo hata kama ni kukua kwa serikali ama kuunda kwa serikali, mimi nataka tuunde serikali ama tuingie kwa serikali tukiwa na heshima na dignity ya Mluhya. Unatembea kwa mguu ndio uingie kwa serikali, hapana kuenda kwa magoti, nomora, nobora, nyanyanzi ngiri mu serikali. Bure kabisa. So we cannot be put on our knees so that we can say we want to be in government. My God, what is happening to our people? You want to crawl into government or you want to walk into government with dignity? Na hilo ndio swala lazima tuulize hawa wajamaa. Wanatuambia mambo mengi, mengi, mengi. They want us to crawl into government. They want us to go on our knees. Kumore, kusabe. Tusidanganyane bwana. Watu wa Emuhaya always aim higher. Sisi watu wa Western Kenya, we must also aim higher. Na tusidanganyane. Can you repeat this? Yes, we want to be in government, but not on our knees. Muhuriye? Muhuriye? Kwingiri nabuza hapana na masigamo dawe. Kwingiri ni kusinjiri ni kugenda. Kube hala. Hebu nione kama tunasikizana hapo. Aya, imbu muno, Nyasaye habe ni munyi. Mengine ya siasa nitaongea huko, lakini si hii Azimio ni project. Hiyo ni project ya watu wengine ya deep state na nini. Hivi mbola, Uhuru ndio patron. Uhuru ni patron. Alafu ameweka project Raila. Alafu anaambia Raila, "Sasa pia nitakutafutia mwingine akuwe deputy." Yaani, kama hamjui, niliposema jana tukiwa Tononoka kwamba Uhuru ni patron, yeye ndio anataka akuwe chairman wa kikundi kile kikubwa cha Azimio. Akuwe chairman wa Azimio, Tinga apewe hiyo kazi yake na wengine wapewe kazi yake, vile mambo inaendelea huko DRC. Hiyo ndio project ambayo sisi tunasema Wakenya hawataki. Wakenya wanataka wachague kiongozi wao.